Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni tunayo tafakari tena siku ya leo, ambayo tafakari yetu inatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ni ya kwanza mstari ni wa 18. Biblia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Neno hili lina maana kubwa sana ambalo Roho Mtakatifu anatupa siku ya leo ili tuweze kuitafakari. Unajua, tuna katika mawazo ya kibinadamu tumechukulia wokovu kama swala la kawaida tu, lakini kuna nguvu ya pekee na ya tofauti ndani ya wokovu ambaye Bwana anatamani kila mmoja wetu sisi wanadamu ambaye yeye alikuja akatufia tuweze kuijua hiyo nguvu. Kupokea wokovu na kuijua nguvu iliyo ndani ya wokovu ni vitu viwili tofauti. Tunaweza tukaipokea wokovu na tusipojua nguvu iliyo ndani ya wokovu tukashindwa kula matunda ama kuona uzuri ama faida ya wokovu. Na ndiyo maana leo tunaweza tukaona kwamba tunaokolewa, tunasema tumeokoka, tunasema tunaye Bwana, lakini bado tunaona udhihirisho wa sisi kuwa na Bwana bado unakuwa haupo. Ndio maana Paulo hapa anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, mtu ambaye hajaweza kuijua nguvu iliyoko ndani ya wokovu, kuna hatari ya kupotea. Kuna hatari ya kupotea. Aidha umeshamjua Kristo ama haujamjua Kristo. Kwa sababu kama hujamjua Kristo na hujafanya maamuzi ama hutaki, ina maana neno la msalaba limekuwa upuuzi kwako. Umeliona halina maana. Na mtu ambaye aliyeokoka alafu anaishi katika maisha ambayo bado yanafanana na maisha yasiyompendeza Mungu, bado neno la msalaba kwa mtu huyo ni kama upuuzi. Kwa hiyo linapokuwa upuuzi, ina maana kuna hatari ya mtu kupotea, kwa sababu neno la msalaba sio upuuzi. Tunakumbuka kabisa kwamba ilimgharimu Mungu kuacha enzi na mamlaka hata akaja kuja kutuokoa sisi. Sasa ile gharama ndio tunaojaribu kuiangalia, ndio iliyobeba nguvu ya wokovu ndani yake. Anasema bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Yeye ni nguvu ya Mungu. Kwa nini ni nguvu ya Mungu? Kwa sababu nguvu ya msalaba inaponya, nguvu ya msalaba inahuisha, nguvu ya msalaba inastawisha. Siwezi kusema inabariki, inastawisha, kwa sababu kitendo cha mimi kupokea wokovu ninarejeshewa zile baraka ambazo ni za rohoni, ambazo ziliwekwa kwa ajili yetu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, ambayo zinapatikana katika kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa maana yake ni kwamba hizo baraka za rohoni hazikupunja na aidha kupunguza ama kupunguzwa. Na hizi ndio zile baraka ambazo tulipewa pale mwanzo wakati wa uumbaji, ziliwekwa ndani yetu. Kwa hiyo mimi nitazungumzia ustawi, sitasema baraka, kwa sababu baraka tayari tulishazipokea na Mungu akazitendea kazi, pamoja na kwamba Adamu alipoteza ile haki yetu, aliipoteza hiyo baraka, lakini Mungu alifanya kazi ya ziada, ndipo alipompata Ibrahimu, na hata Ibrahimu akasimama katika nafasi ile. Ibrahimu akalipa ile gharama ambayo ilitakiwa kulipwa na sisi ili baraka hizo ziturejelee tena sisi, zitufikie baada ya kuharibiwa na Adamu. Lakini alipolipa gharama zile, leo hii ndio Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Baraka zetu za rohoni za wakati huo ndipo zinazokuja kuidhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama kwetu sisi sasa, ambaye ninayepompokea Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa Maisha yangu, nikaishi ndani ya wokovu, nikaijua nguvu ya wokovu, nguvu iliyo ndani ya wokovu, nguvu ambaye imebeba ufufuo wa ustawi wangu katika baraka zile za rohoni ambazo Bwana alinibariki. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu ama watu tuliookoka, ama hata kama bado hujaokoka, ukitambua hili na ikupe nafasi ya kuweza kuingia ndani ya wokovu. Na mimi ambaye nilishaokoka basi nitambue kurudi kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo anasema kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Iko nguvu ya Mungu inayotenda kazi in a mysterious way, kwa namna ambayo ni ya tofauti na ya kushangaza, ambapo inapita fahamu na akili za kibinadamu. Lakini ukijaribu kuibeba, kutafakari, kuwaza kwenye kiwango cha utazamaji na ufikiriaji wa kibinadamu, hautaweza kuiona hiyo nguvu, kwa sababu nguvu hiyo haiko katika kiwango cha kibinadamu, hasa kwenye kiwango cha akili ya kibinadamu iliyoharibiwa tayari na shetani. Ni ngumu kuiona ama kutambua ama kuelewa ama kuifahamu ile nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani ya wokovu. Anasema mstari ule wa 19, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Ehe, mawazo yangu mimi ninayoyawaza kibinadamu, chochote ninachokifikiri kibinadamu kwa akili za kibinadamu ziko chini ya kiwango cha ufahamu wa Mungu na utendaji wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo ninapojaribu kuweka kipimo cha kibinadamu kwenye utendaji wa Mungu ama wa kiungu, lazima nitafeli. Na ndiyo maana tunajikuta tunafeli. Anasema nitaiharibu hekima yao wenye hekima. Haijalishi mtu atakuwa na hekima gani ya kibinadamu, ili mradi ni hekima ya kibinadamu, haitokani na ule uweza wa kimungu. Hiyo hekima Mungu anaikataa. Anasema ataiharibu. Na akili ipitayo akili zote za kibinadamu, lakini ni akili ya kibinadamu, anasema ataikataa. Kwa sababu akili ya kimungu ni tofauti. Inawaza tofauti, inafikiri tofauti, inatenda tofauti, inabeba tofauti. Wakati wanadamu tunasema twende mbele, akili ya kimungu inasema nenda upande huu, upande ambao hakuna mtu mwenye akili ya kibinadamu anaenda. Akili ya kimungu inasema nenda. Maana yake nini? Ameikataa akili ya kibinadamu, kwa sababu hiyo ambayo wengi wanaenda ndio njia ya upotovu, ndio njia inayotupeleka pasipo stahili. Kwa hiyo anasema mstari wa 20, yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linaloharibiwa. Bwana we, tumeokolewa kutoka kwenye upuuzi wa lile neno linaloharibiwa. Hekima yake Mungu imefanya kazi hiyo, na ilivyofanya kazi hiyo ndio inayotupa sisi ama inamtaka mtu yeyote aliyempa Kristo maisha yake amjue Mungu kwa misingi hiyo, amjue Mungu kwa hekima yake Mungu, sio kwa hekima ya kibinadamu. Mungu tukijaribu kumjua Mungu tukamweka katika kipimo cha hekima ya kibinadamu, tutamkosa Mungu. Wacha tafakari yetu ya leo itupe kuelewa ya kwamba tuna kitu cha ziada tunatakiwa kukifanya ndani ya maisha yetu ya wokovu ambacho kitatupa sisi nafasi ama uwezo ama jinsi ya kumjua Mungu katika hekima yake, ili niweze basi sasa kukaa ndani yake na yeye ndani yangu, niweze kutembea na yeye, niweze kuyaacha yale ambayo yasiyompendeza. Leo hii kila mtu anasema ni ngumu kuacha dhambi. Kila mtu aliyeokoka, baadhi wanasema ni ngumu. Watumishi wa Mungu baadhi wanasema ni ngumu. Kila mmoja anatetea dhambi, lakini hekima ya Mungu haisemi hivyo. Hekima ya Mungu inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za adui. Kazi za adui ni nini? Hekima ya kibinadamu, ambaye hekima hiyo aliipanda pale kwenye anguko mwanzo. Sasa neema ya Mungu itutoshe.
Mimi natamani, sijui wewe, mimi natamani kumjua Mungu katika hekima yake. Natamani niendelee kuchuchumilia kumjua Mungu katika hekima yake. Lakini swali, tutamjuaje Mungu katika hekima yake? Hatuna jinsi nyingine ya kumjua Mungu katika hekima yake isipokuwa kupitia neno lake. Neno lake ndiyo hekima yetu na ndilo linalotutafakarisha katika hekima ipitayo hekima ya kibinadamu. Na hapo ndipo mahali ambapo tutamuona Mungu akisema na sisi. Ninatamani kukaa mbele zake, ninatamani kumsikia akisema, ninatamani kushuka na kupondeka mbele zake. Sijui wewe ndugu yangu unatamani nini? Natamani kukaa mbele zake, natamani kumjua Mungu kwa jinsi ambavyo yeye alivyo na anavyojifunua ama anavyotaka kujifunua kwetu. Akanipe kumjua katika kujifunua kwake na katika ufunuo huo. Ni wakati mzuri tuombe ili Bwana atujalie neema hii ambaye kwa kweli haipatikani katika hekima ya kibinadamu. Tukaiombe hekima ya Mungu leo. Kwanza tukatubu kwa kutembea katika hekima ya kibinadamu, halafu tukaombe hekima yake. Hekima yake ndio itatuhekimisha, itatupa busara, itatupa maarifa ya kumjua na kutembea katika yeye. Mara nyingi tunaacha kufanya mapenzi yake, hata akisema na sisi nini hatupasao kufanya, tumekuwa hatujui faida, maana, umuhimu wa kuyafanya. Hivyo basi tunapuuza. Kumbe katika kupuuza tuko kwenye hekima ya kibinadamu, lakini neema ya Mungu itutoshe. Ndio maana akasema wanaopotea hekima ya Mungu kwao ni kama upuuzi. Neno la Mungu kwao ni kama upuuzi. Wacha leo tutoke huko tukakae kwenye hekima ya Mungu, tukaijue ile nguvu ya msalaba itakayotupa nguvu na uweza wa kumjua Mungu na kukaa ndani yake. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi, nashuka na kunyenyekea kwako Baba. Siwezi na sijui, hatuwezi Baba. Hata tukasema tuna hekima ipitayo hekima zote, umesema hiyo hekima unaiharibu wewe, unaikataa akili zetu za kibinadamu. Hata mtu aliye na akili zote duniani akapita watu wote wenye ufahamu, lakini bado kama hata kujua wewe, akili hiyo ni bure, hekima hiyo ni bure. Yesu tusaidie. Tunaenda wapi? Mbona tunapotea? Ndio maana ukasema neno lako, tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wacha siku ya leo tutubu kwa sababu ya maarifa ya ulimwengu huu. Tumetembea katika hekima ya kidunia, hekima na akili za kibinadamu. Hata ndio maana ukawa mbali na sisi. Natubu dhambi hiyo leo kwa ajili yangu mwenyewe. Natubu dhambi hiyo leo kwa ajili ya familia yangu, watoto wangu, ndugu zangu na watoto wao. Natubu dhambi hiyo kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Natubu dhambi hiyo kwa ajili ya watumishi wako. Leo hii Bwana, natubu dhambi hiyo kwa ajili ya watu wote. Maarifa ya kukujua wewe yamekosekana kwetu. Hata sisi tuliosema tunakujua bado maarifa haya yamekosekana kwetu. Na ndio maana tukaishi katika kupungukiwa siku zote. Yesu, na itoshe leo. Kwa neno lako hili na itoshe. Niko mbele zako Bwana. Naomba uturehemu. Achilia msamaha wako kwetu. Achilia msamaha wako kwa watoto wetu. Achilia msamaha wako kwa wajukuu zetu. Achilia msamaha wako kwa ndugu zetu. Achilia msamaha wako kwa kanisa. Achilia msamaha wako kwa watumishi wako. Achilia msamaha wako Bwana. Turehemu, tusamehe, tutakase kwa damu yako takatifu. Iruhusu damu yako inayonena mema, inayobeba ushindi, ikatutakase, ikatusafishe, ikaturejeshe katika nafasi zetu. Tukakae hapo Bwana, ili tukakujue wewe. Tunatamani kukujua katika hekima yako na katika ufunuo wako. Wacha siku hii ya leo iwe siku ya kupinduliwa meza ambaye shetani aliianika mbele yetu kwa hekima yake. Leo Bwana, hekima yako ikakae ndani yetu kwa utukufu wako Baba. Naomba ukampe hekima mama yule, baba yule, kijana yule na mtoto yule. Wacha maisha yetu yakabadilike kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo tunaanza upya nawe, na ni kwa utukufu wako twajiweka wakfu mikononi mwako. Roho Mtakatifu kituongoza kwa hekima yake Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki sote kwa mwanzo huu mzuri wa kumjua yeye katika hekima.